Mstari wa
We bow before.
The universe.
Wewe ni mkuu katika ulimwengu huu.
He that sitteth in higher place.
Yeye aketie katika kiti cha enzi kilicho juu.
He that created the heaven and the earth.
Yeye aliyeumba mbingu na nchi.
The earth is footstool, and the heaven is abode.
Yeye miguu yake ndiyo na ulimwengu uko juu.
He is worthy to be praised.
Yeye anastahili kusifiwa.
He is worthy to be praised.
Yeye anastahili kusifiwa.
The God that made himself God.
Yeye ni Mungu aliyejiweka yeye kuwa Mungu.
No one voted him to be God.
Hakuna mtu aliweza kumfanya yeye kuwa Mungu.
He made himself God.
Yeye ndiye alijiweka kuwa Mungu.
He has been the God before the existence of this world.
Yeye amekuwa Mungu kabla ya uumbaji wa ulimwengu.
He is God yesterday.
Yeye ni Mungu leo na jana.
He is God today.
Ni Mungu leo na Mungu milele.
He is God forever. Somebody clap your hands and beautify the name of the Lord.
Mtu mmoja piga makofi kwa Yesu Kristo.
Clap your hands and glorify the name of the Lord. Clap your hands and glorify the name of the Lord.
Piga makofi kwa Bwana.
He is our Father.
Ni baba yetu.
He is our comforter.
Yeye ndiyo mfariji wetu.
He is our advocate. He is everything that we Somebody clap your hands and worship.
Yeye ndiyo kila kitu. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Clap your hands to Jesus. He deserves it.
Tukimheshimu yeye.
He deserves it.
Yeye anastahili.
He deserves it.
Anastahili.
He deserves it.
Anastahili.
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu.
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu.
You may be seated.
Naweza mkaketi, watumishi wa Mungu.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru.
Lord, we are here for you this morning.
Tuko hapa kukusanyika hapa asubuhi ya leo.
Jesus, glorify yourself.
Yesu, jitukuze.
Holy Spirit, come and have your way.
Roho Mtakatifu, njoo ufanye njia katikati yetu.
Daddy, we want to go into your word.
Kila unachotaka kuja katika kuingia katika neno lako,
May you minister your word into our soul.
acha uhudumie neno lako katika roho zetu.
May you minister your word into our spirits.
Naomba uhudumie neno lako kwa roho zetu.
The Bible says your word is a light.
Biblia inasema neno lako ni nuru.
Let your word lighten our soul, our spirit, and our body.
Acha neno lako likaweze kung'arisha roho zetu, nafsi zetu.
We come against any contrary spirit against this sermon.
Tunakuja kinyume na kila roho zinazopambana na ujumbe huu.
I will declare by the name of the Lord Jesus, let every knee bow.
Ninalitangaza jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila kitu kikapige magoti.
Let every knee bow.
Kila kitu kikapige magoti.
We arrest any territorial power in this.
Tunakamata kila aina ya roho zinazomiliki eneo hili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba.
Blessed be thy holy name.
Acha jina lako libarikiwe.
For in Jesus Christ's mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
Happy Sunday to everyone seated here this morning.
Nataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo.
I welcome you to the presence of God.
Ninawakaribisha katika uwepo wa Mungu.
I know in the presence of God, there is fullness of joy.
Kwa sababu ninajua ndani ya uwepo wa Mungu siku zote kuna furaha ya utele.
And nobody seated here this morning will go back empty.
Najua wewe uliyeketi hapa utaenda nyumbani, hutaenda nyumbani kama ulivyokuja.
The Lord will minister to your soul, to your spirit, and your body.
Bwana atakuhudumia katika nafsi yako na roho yako.
And whatever be your heart desire this week,
Chochote ambacho kilikuwa ni shauku lako katika wiki hii, acha Bwana akakupe katika maisha yako.
may the Lord grant it unto you according to his purpose. None of us will leave this place empty.
Hakuna kati yetu wote tuliokuja asubuhi hii ya leo tutaondoka kama tulivyokuja.
For in Jesus' mighty name I pray.
Katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amina.
This morning, I want to talk on a topic that says thanksgiving.
Asubuhi ya leo tutaenda kuongelea kuhusu ujumbe unaosema shukrani.
I want to talk on thanksgiving.
Kila tunachoongelea kuhusu shukrani,
Thanksgiving.
shukrani.
What do you understand by thanksgiving?
Nini unaelewa kuhusu shukrani?
Lazaro, spika za mbele hizi ya mtafsiri anapata tabu, sio kama kunaweza kurekebisha.
Praise Master Jesus.
Acha lisifiwe jina la Bwana Mwokozi wetu.
Thanksgiving is an act of appreciating the goodness of God.
Shukrani ni tendo la kuwa wewe kuweza kumshukuru ule wema, wewe kuweza kushukuru ule wema wa Mungu.
Thanksgiving is an act of appreciation.
Na kushukurani ni tendo la kushukuru,
Appreciating the goodness of God in our lives.
kukubaliana na ule wema wa Mungu.
It's an expression of gratitude to God.
Ni ile shukurani ya upekee mbele za Mungu,
Expression of gratitude unto God.
kuleta ile ukuu au ile shukurani mbele za Mungu.
So thanksgiving is an act of acknowledging God's love towards us.
Shukurani ni kuweza Ule upendo wa Mungu juu yetu.
Acknowledging
Kutambua upendo wa Mungu ukituelekea sisi.
towards us. You can also say thanksgiving is an expression of our faith in Him.
Unaweza ukasema pia shukurani ni ile hali ya kuwa na imani, sisi kuwa na imani kwa Mungu wetu.
Expression of your faith in Him.
Jinsi ya kuwa na imani, uelezeaji wa imani yako kwa Mungu wetu.
Thanksgiving is one of the things that every children of God must be doing on daily basis.
Shukurani ni jambo la mojawapo kila siku ambayo mtoto wa Mungu lazima wanafanya kila itwapo leo.
You slept last night and you wake up today is miraculous.
Kulala jana na kuamka leo ni jambo la miujiza kwako.
When you were sleeping, sleeping is a temporary death.
Zote kulala au usingizi ni kifo cha kushtukiza.
Many slept and they could not wake up this morning.
Kuna watu wengi jana wamelala, leo hii asubuhi hawajaamka.
For the fact that you go to your bed, you slept and you wake up is enough reason to thank God.
Unajua ile tu wewe kulala na kuamka inakustahiki kabisa asubuhi ukiamka useme shukrani kwa Mungu.
Many of you, you are considering your state, you are considering your condition, you are considering your situation. Is God going to silence over my matter?
Je, watu wengi tunapitia katika hali fulani, tunajiona labda tuko kwenye maeneo fulani au hali fulani, unajua Mungu je, anaiona hii hali yangu niliyokuwa nayo?
When you look at your people, when you look at your friends, when you look at the society, you got discouraged because of what is happening in your life.
Unapoangalia jamii, unaangalia marafiki zako, unaangalia wale watu wanakuzunguka, unaanza kujiuliza, hivi ni kweli kabisa hivi Mungu ndo anavyosema au iko hivi?
You have never acknowledged there are people in hospital that they are living by oxygen and they pay for this oxygen.
Hujaweza kutambua au kuelewa kwamba kuna watu wako mahospitalini wanalipia hata ile oxygen kuweza wao kuweza kupumua.
If you value the amount of oxygen that some people pay in hospital in a year, it is millions of shillings.
Ukiangalia watu wanaokaa mahospitalini wanaolipia hii hewa ya oxygen kuweza kuingia kwenye pua zao, yani utaona ni pesa za mamilioni nyingi sana watu wanalipia kule mahospitalini.
When somebody speaks to you, you didn't need anyone to use hand to explain what they are saying, because you can hear, you can see, you can walk, you can raise your hands.
Unajua unapoongea, yani wewe hutumii nguvu yote, kwamba unaweza ukaona, unaweza ukatembea, ukaona, ukafanya kitu chochote kile.
It's not about what you are passing through.
Haijalishi nini ambacho wewe unapitia katika hali yako sahihi.
It's about you acknowledge everything He has done in your life.
Ni wewe kutambua kile Mungu alichofanya katika maisha yako yote.
We are not thanking God when everything is working well for us.
Hatuwezi kuwa tunamshukuru Mungu eti kwamba mambo yanapokuwa ni mazuri kwetu.
You are not just thanking God because you pray and God answer your prayer.
Hauwezi kumshukuru Mungu kwa sababu eti uliomba Mungu akajibu maombi yako.
You are not just thanking God because you have a financial breakthrough.
Hauwezi kumshukuru Mungu eti kwa sababu una mpenyo wa kifedha kwako.
You are not just thanking God because you pray for marriage and God grants you husband or wife.
Haumshukuru Mungu eti kwa sababu uliombea ndoa, mume akaja au mke akaja kwenye maisha yako.
Thanksgiving is supposed to be the habit of children of God, daily habit.
Shukurani inatakiwa iwe ni tabia ya mwana wa Mungu kila itwapo leo.
It's supposed to be a daily life, the life you are living, a part of us.
Inatakiwa iwe ni sehemu ya kuishi kila siku itwapo leo kama mwana wa Mungu.
When you eat, the food get digested, you have to thank God.
Unapokula chakula na kikaweza kumeng'enyeka kwenye tumbo lako, lazima umshukuru Mungu.
There are people out there in hospital, they cannot feed themselves. They have to connect pipe into their body.
Kuna watu wako mahospitalini hawawezi kujilisha wenyewe, ni lazima wawekewe mipira au vifaa fulani ili waweze kula.
Some people cannot urinate by themselves. They have to connect pipe for the urine to go out of their body.
Kuna watu wengine hawawezi kukojoa kwa namna ya kawaida, ni lazima waungwe na pipe waweze kwenda msalani kukojoa.
If you don't know how to thank God, just visit hospital, go to mortuary, let them open mortuary for you. You will see the reason why you should be thanking God.
Kama huwezi kumshukuru Mungu, wewe nenda hospitalini au nenda kule mochwari ukaangalie zile maiti, ndio utaanza kumshukuru Mungu.
That thing that you are pursuing, the finance, the money, the houses, the car, those things that you want to buy, many people have gotten it. They are in mortuary.
Yale mambo unayotafuta wewe, nyumba, gari, sijui maisha ya dunia hii, au watu waliotafuta hayo mambo, wengi wao wako kule kwenye mafriji mochwari.
So as a child of God, you don't acknowledge the goodness of God when everything is working well for you.
Kama mwana wa Mungu unatakiwa utambue wema wa Mungu, sio kwamba tu kwa sababu mambo yako yanaenda vizuri.
The reason why I say thanksgiving is an expression of your faith. When you are in difficulties, things are not palatable.
Yaani kwamba kwa nini anasema shukurani ni kwamba kwa sababu hata kama mambo ni magumu kwako, hayaendi vizuri, bado wewe unaendelea kumshukuru Mungu.
When things are not proper,
Mambo yanapokuwa yapo sahihi, unapoona umekataliwa, unaona kabisa umetupwa kule
when you feel rejected, when you feel abandoned, when you do not have food on your table to eat,
na una chakula hata nyumbani kwako,
when you don't have any clothes to put on, and you are still acknowledging the goodness of God, which means you are really have faith in Him.
huna hata nguo za kuvaa, bado unaendelea kutambua ule wema wa Mungu. Wewe kweli hakika una imani kwa Mungu.
God is a God by Himself. No one made him God.
Mungu anabaki kuwa Mungu ni yeye mwenyewe.
Everything has been in place for you and I as a child of God to enjoy.
Mambo yote yamekaa katika sehemu kwa wewe na mimi kama mwana wa Mungu tufurahie mema ya Mungu.
Because of our ignorance, Satan manipulates us. Things that matter, we ignore it and we begin to pursue things that does not matter to us.
Kutokana na udanganyifu wa Ibilisi, sisi sasa tunaangalia mambo ya kimwili kuliko kuangalia yale Mungu ambayo ametuandalia na ule udanganyifu wa Ibilisi.
So if I may ask, why should a Christian thank God? Why?
Kwa nini sasa naweza nikauliza swali, kwa nini Mkristo wewe muamini lazima umshukuru Mungu?
Are we thanking Him because of we are enjoying His goodness?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwamba si kwamba tunafurahia mema yake.
When the goodness is not coming again, are you going to shut your mouth?
Je, yale mema ya Mungu yanapokuwa hayakufuati wewe, je, utaenda kufunga kinywa chako?
So the best time for you as a child of God
Kwa hiyo wakati mzuri kama mwana wa Mungu wewe,
to appreciate God, to declare His lordship, to declare His love over your life is when things are not proper in your life.
ile kwamba muda mzuri wa wewe kutambua kwamba huyu ni Bwana na unajua kabisa kwamba mambo hayaendi vizuri katika maisha yako.
The Bible said in everything, give thanks to God.
Biblia inasema katika yote mpe shukurani Mungu.
That's what the book of 1 Thessalonians 5:15 says. It said, in everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Katika kile kitabu cha Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 10 anasema mpe shukuruni Bwana kwa kila jambo. Mstari wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
God didn't say that when I bless you.
Mungu anasema ninapokubariki.
God didn't say that when I give you money.
Mungu asemi sio kama eti nitakapokupa pesa
The word of the Lord didn't say that when everything is okay for you, you should thank me.
kwamba wewe kwamba mambo yanapokuwa sawa ndio kwamba umshukuru Mungu.
He said in everything, give thanks to God.
Biblia inasema katika kila kitu lazima umpe Mungu shukurani.
In sorrow, give thanks to God.
Katika huzuni mpe Mungu shukurani.
In pain, give thanks to God.
Katika maumivu mpe Mungu shukurani.
When you are homeless, give thanks to God.
Unapokuwa mpweke mpe shukurani Mungu.
When you have, give thanks to God.
Unapokuwa tuna katika hali yoyote mpe Mungu shukurani.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
We don't give thanks to God because you see some people thanking God.
Hatumpi Mungu shukurani kwa sababu tunaona watu fulani wanamshukuru Mungu.
You don't appreciate God because of emotion.
Haukubaliani na Mungu kwa sababu eti kwa sababu ya hisia.
Maybe you saw somebody in a very critical state and you say, ah, God, I thank you.
Labda umemwona mtu katika hali fulani ngumu, unasema oh, Mungu nakushukuru.
No! We don't thank God because of those things.
Hatumshukuru Mungu kwa sababu ya hayo mambo.
What validated your thanksgiving is this posture of your heart.
Kile kinacholeta uthamani katika shukrani yako ni jinsi moyo wako ulivyomwagika mbele za Mungu.
Sometimes as a child of God, you can say, God, I thank you, but in your heart, your heart is not even there.
Na kuna muda unaweza kusema, Mungu ninakushukuru, lakini moyo wako haupo kabisa na kile unachokinena huko.
You can come to church and say you want to dance and show and pay offering and give thanksgiving offering.
Unaweza ukaja ukacheza hapa na unatoa sadaka yako ya shukrani.
Those things that you give is not the first thing that God will look unto.
Kile kitu unachokitoa mbele za Mungu sio kitu ambacho Mungu anaangalia kwako.
The first thing that God will look unto in your life is to see your heart.
Mungu kitu cha kwanza anachoangalia kwenye maisha yako ni anaangalia moyo wako.
It is your heart that God will look unto. If your heart is in line with what you are professing, what you are confessing.
Mungu anaangalia, je, moyo wako umekaa sambamba na kile unachokikiri?
You can open your book Bible to the Matthew chapter 15, verse 18.
Tutaweza kufungua Biblia zetu katika Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 15.
15, 15. So what I'm trying to say, what you speak
Kile ninachokisema, kile unachokisema
does not validate, doesn't validate your thanksgiving.
hakiwezi kuleta usambamba na kile ambacho unatoa shukrani.
But what validated your thanksgiving is the posture of your heart.
Kile kinacholeta uthamani ni ule moyo wako jinsi ulivyomwagika kwako.
In the book of Matthew chapter 15 verse 18,
Mathayo sura ya 15 mstari wa 18.
the Bible said these
Mioyo yao iko mbali nami.
These people, they confess me, they appreciate me by their spoken words.
Watu wanakiri, wananishukuru kwa yale maneno yao.
But what is in their heart is opposite of what they have confessed.
Kile kilichokuwa ndani ya mioyo yao ni tofauti na kile wanachokikiri.
You don't come to church and just dancing because people are dancing.
Sio unakuja kanisani eti kwa sababu tu unacheza, kwa sababu tu unajua kucheza.
You don't come to church and begin to worship God because you don't want people to say that you are not worshiping God.
Kwamba hujui kanisani kwa sababu unaanza kuja kumwabudu kanisani. Hapana, kwa sababu wewe
What makes your dancing and your worshiping God, what makes it to be accepted? It is the posture of your heart.
kile kinachofanya kucheza kwako na kuabudu kwako kuweze kukubalika mbele za Mungu ni jinsi ya moyo wako ulivyokuwa sambamba na Mungu.
Man look unto face, but God look unto heart.
Wanadamu wana, yes.
God look unto heart.
Mungu anaangalia moyo.
That's why man can easily be deceived. Man can easily be deceived.
Okay. Mwanadamu ni rahisi kuweza kudanganywa.
Today, I want to tell you something.
Leo nataka nikwambie jambo.
Thanksgiving is an act of communication to God.
Siku zote shukrani ni tendo la kuwasiliana na Mungu.
Because when you are thanking God, there is something you are communicating to God.
Unapomshukuru Mungu kuna mambo ambayo yanakufanya wewe unawasiliana na Mungu.
There is something you want God to believe.
Kuna kitu ambacho Mungu unataka aamini kutoka kwako.
When you are thanking God, you are expressing your faith to God.
Unapomshukuru Mungu unaelezea imani yako kwake.
It is an expression of your faith unto Him.
Ni ile uelezeaji wa imani yako kwake Mungu.
You are simply telling God, I believe in you.
Na kwa urahisi unamwambia kabisa, Mungu ninakuamini wewe.
I have faith in you.
Ninayo imani kwako.
Despite my challenges,
Hii ndio hapo changamoto zangu.
despite my situation,
Hapa ni katika ile hali ninazopitia.
in spite of everything that's confronting me.
Kila kitu ambacho kinakuwa kinanizunguka.
So when you are in a problem and things are not working well for you, when you have been abandoned, you don't have money to eat, and you are still kneeling down, you are thanking God.
Kwa unapokuwa katika matatizo na mambo hayako sawa kwako, unapokuwa umeachwa, huna kula cha pesa ya kula, bado unapiga magoti na kumshukuru Mungu.
You are communicating that you have faith in Him.
Unawasiliana bado na Mungu.
You are telling Him that you have faith that this situation is going to change it.
Unamwambia kabisa, ninayo imani Mungu na hii hali inaenda kubadilika.
So thanksgiving is an act of communication.
Hii shukrani ni tendo la mawasiliano.
It's an expression unto God.
Ni kuelezea mbele za Mungu.
It's a communication unto God.
Ni mawasiliano kwa Mungu.
That's why the Bible said, in everything, give thanks to God.
Ni Biblia, ndio maana Biblia inasema katika kila jambo mpe shukrani Mungu.
In everything.
Katika kila jambo.
In everything.
Katika kila jambo.
Maybe you are despised, give thanks to God.
Umedharurika, mpa Mungu shukrani.
Your thanksgiving is when you are thanking God in pain, in difficulties.
Shukrani yako unapomshukuru Mungu hata katika maumivu na mambo magumu kadhia unazopitia,
Number two, if you are thanking God in difficulties,
hata kama unapomshukuru Mungu katika magumu,
you are simply telling God, God, you are my confidence.
hii ni maana wa rahisi unamwambia Mungu kwamba ninajiamini.
You believe in me. You are my confidence.
Unaniamini. Wewe ndio imani yangu na kuamini.
You are my confidence.
Wewe ndio ninayekuamini.
Something happened in Matthew chapter 14, verse 18.
Katika ule Mathayo sura ya 14 mstari wa 18, wakati Yesu
When Jesus wanted to feed 5,000 men,
alipokuwa anataka kuwalisha watu 5,000,
there was no sufficient bread and fishes.
kulikuwa kuna hoteli wa mikate na samaki.
They had 2 fishes and 5 loaves.
Walikuwa na samaki wawili na mikate mitano.
And the apostle came to Jesus.
Na mitume hao wakamjia Yesu.
He said they only have 2 fishes
Alikuja kumwambia, tunao samaki wawili tu
and 5 loaves.
na tuna mikate mitano.
But because Jesus, he has the confidence.
Kwa sababu Yesu alikuwa anajiamini.
Because it's not just normal thing for you to tell someone to bring 2 fishes and 5 bread
Sio jambo rahisi mtu kuleta samaki wawili na mikate mitano kulisha watu zaidi ya 5,000.
to feed 5,000 people. He just told them, he said, bring it.
Akasema leteni.
He had the confidence.
Alikuwa anajiamini.
When you acknowledge God in a state where things are not palatable,
Unapokuja katika hali ambako mambo huyaelewi,
you are expressing that God, I have confidence in you.
unaelezea kwamba ni Mungu, ninayo imani kwako.
When God looks unto you, he see confidence.
Mungu anapokuangalia anaona unajiamini ndani ya Mungu wako.
That you have confidence in me. It's because many of us have lacked confidence in God.
Kama wengi wetu tumekosa kutokuwa Bwana Yesu Kristo.
Thanksgiving, when you are thanking God when things are not okay for you,
Unapomshukuru Mungu hata mambo hayako sahihi kwako.
you are simply saying, God, I submit all to you.
Hii ina maana kwamba rais unasema, Mungu, ninaweka kila kitu kwako.
It's an act of submission.
Ni muda wa suluhisho.
I submit everything to you.
Ninaweka kila kitu kwako.
I don't have power to change it.
Sina nguvu yoyote zaidi yako.
I left everything to you.
Nimeacha kila kitu kwako.
Do whatever thing that pleases you.
Fanya kile ambacho kinakufurahisha yeye Mungu.
It simply means you acknowledge his will.
Hii ina maana rais kwamba unatambua mapenzi yake.
One of the things you have to think as a child of God, you have to always remember what God spoke to Jeremiah.
Jambo ambalo unatakiwa uwe makini kama mtoto wa Mungu, ukumbuke kile Mungu alichosema na mtumishi wake Yeremia.
He said, I know the thought I'm thinking towards you.
Ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya mema na wala sio mabaya.
It is the thought of good, not of evil. You may be suffering today, but I'm thinking good for you.
Na unaweza ukapitia magumu sasa, lakini ninakuwazia mema.
People might ignore you in a society. I have a better plan for you.
Watu wanaweza wakakujua kwenye jamii, lakini wakawa hawana mipango mizuri kwako.
Today you are really poor, but there are riches ahead of you.
Leo wewe ni maskini, lakini utajiri mkubwa uko mbele yako.
Praise Master Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
It's an act of obedience.
Ni tendo la utii.
You are simply telling God, God,
Hii ina maana kwamba una rahisi kumwambia Mungu kwamba Mungu, ninakaa chini yako, ninakubaliana na mapenzi yako kwako, ninakaa chini yako katika chochote kinachokufurahisha wewe, sawa Mungu, nakubaliana nacho.
I submit to you. I submit my will to you. I submit everything to you. Whatever thing that pleases you about me, just do it. Praise Master Jesus.
Sifiwe Bwana Yesu Kristo.
There are many ways of thanking God.
Kuna njia nyingi za kuweza kumshukuru Mungu.
Many ways that we can thank God.
Kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukamshukuru Mungu.
In your daily prayers,
Katika maombi yako kila siku, unapoamka asubuhi, unaomba kwa Bwana, unamshukuru.
when you wake up, you pray to the Lord. You thank him. In the book of Psalm chapter 100, verse 4.
Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 100,
He said, enter into his gate with thanksgiving,
ingieni malangoni pake na shukurani.
into his court with praises.
Yes.
Into his court with praises.
Yes, okay. Yes. Na nywani anasema mfanyeni Bwana kinywani mwake na shukurani,
Be thankful unto him, and bless his name.
na mshukuru kwake na mlibariki jina lake lihimidiwe.
When you wake up, you open your mouth.
Unapoamka unafungua kinywa chako, unalisifu jina la Bwana.
You bless the name of the Lord. Lord, I thank you today.
Unasema Bwana ninakushukuru, ninakushukuru Mungu wangu katika kila hali.
I thank you, my God. In every condition, just thank him. Many of you, when you just wake up like this, the next thing you will do is just to carry your phone and begin to type.
Wengi wenu unaona kama uko katika hali fulani, unaanza kuchukua tu ule muda wako mdogo.
Many of you, when you just wake up like this,
Nakuja katika hali fulani, wengi wetu
you go to your bathroom, you shower, and you go to your working place.
unaenda kwenye choo, unapooga unaoga tu, afu unaenda kwenye mambo yako.
Many people are holding their blessing because of how they see God.
Watu wengi wamezuia baraka zao kwa sababu ya jinsi wasivyoweza kumshukuru Mungu.
Praise Master Jesus.
Sifiwe Bwana Yesu Kristo.
Another way of thanking him.
Yes.
Another way of thanking him.
Njia nyingine ya kumshukuru,
By singing worship.
kuweza kuimba, kuabudu, kumwabudu Mungu ndani yako na nyimbo za kiroho na sifa zako.
Worship God with hymn, with spiritual songs, with your praises. Dance before him.
Umshukuru Mungu, furahia mbele zake, kumkubali Mungu wako.
Rejoice before him. Appreciate him. In the book of Ephesians chapter 5 verse 18.
Katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 5:18,
Ephesians 5:19.
sura ya 19, Waefeso sura ya 5 mstari wa 19.
The Bible says, speaking to yourself in psalm
Biblia inasema mkisemezana kwa zaburi
and in hymn and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord.
na tenzi za rohoni na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Singing and make melody in your heart to the Lord.
Mkiimba na mkitengeneza ala katika mioyo yenu, mkifurahia mbele za Bwana, mkimwimbia Bwana.
Be rejoiced unto the Lord. Sing unto the Lord. When you come to the church like this, dance like tomorrow will never come.
Unapokuja kanisani kama hapa, cheza kama hujacheza kesho.
Many people receive their deliverance when they are singing unto the Lord.
Yes.
Many people receive their deliverance.
Wengi wetu wanapokea ukombozi wao wakati watu wakimsifu Mungu.
God can meet you at any point.
Mungu anaweza kukutana na wewe katika hali yoyote.
If they tell you in the church, stand up and begin to jump, jump.
Watu wanapokuambia amka, inuka, cheza, ruka, na wewe fanya kama wanavyosema.
Because when you are jumping, God can encounter you.
Mungu anaweza kukutana na wewe katika hiyo hiyo.
God can deliver you.
Mungu anaweza kukukomboa.
There is no thing that they will tell you in the house of God that you have to be exposed.
Hakuna kitu kitakachoambiwa
The presence of God.
Wewe ni kutokuwa mtii mbele ya uwepo wa Mungu.
If they tell you dance, you just stand like this.
Wewe wakikwambia ucheze, wewe umesimama.
That is disobedient before Almighty.
Huo ni kutokuwa mtii mbele za Mungu.
The president of America, if he stand here now, if they tell you to do something, you dare not disobey.
Je, kama rais wa Marekani Trump angekuwepo hapa akakwambia kitu ungetii?
How much God that created him, that can kill, that can give life?
Yes.
How much more, how much God that can create, that can give life, that can kill?
Je, Mungu ni kitu gani ambayo anaweza kuumba ambavyo vinaweza vikaleta uzima na vinaweza kufanyika?
Those are the things that God considers in our lives.
Mungu ni mambo ambayo anayaangalia katika maisha yetu,
When you are giving man honor that you cannot give God,
ambapo unamheshimu mwanadamu kuliko kumheshimu Mungu.
it is an abomination as a child of God.
Hiyo ni makufuru mbele ya Mungu kama mwana wa Mungu.
If president of Tanzania enter this place, everybody will stand.
Kama rais wa Tanzania akiingia hapa, je, watu wote watasimama?
If American president come here now, everybody will move.
Kama rais wa Marekani akiingia hapa, hatuwezi.
So how do you honor God in his presence?
Je, unamheshimu Mungu vipi?
Sometimes preaching will be going on, message will be going on, some people will be moving from one location to another.
Preach. Wakati mahubiri yanaendelea, utaona tu watu wanatembea, watu wanafanya mambo yao, yani mambo ya ajabu ajabu.
God is not a man.
Mungu sio mwanadamu.
His presence can be blessed, his presence can be destructive.
Uwepo wake unaweza kuwa baraka na uwepo wake unaweza kuwa uharibifu.
His presence can be a blessing to you, it can be judgmental.
Baraka zake zinaweza kuwa baraka kwako na zinaweza kuwa hukumu kwako.
That is God himself.
Huyu ni Mungu mwenyewe.
There was a time I had a cancer.
Kuna muda fulani nilikutana na hii hali.
I think that was 2014.
Nilikuwa mwaka 2014.
We were like 14 people that lied on the floor like this.
Yes.
14 of us, we were laid down like this.
14 tulikuwa tumelala hivi.
We prostrated.
Yes.
We were laid down like this.
Tulikuwa tumelala kabisa hivi.
We prostrated. And Jesus in that encounter was standing at our back.
Na huyu kutana kwamba wangu kwamba Yesu sasa.
He was just talking to me. He said, look.
Akasema angalia.
I looked.
Nikaangalia.
I saw a lady that put on a blue jean.
Nikamwona dada ambaye amevaa jeans ya blue.
Blue jean, tight blue jean.
Alikuwa amevaa nguo kidogo ya kumshika ile ya blue.
I said, this I don't want.
Huyu simtaki.
So while he was talking to me,
Kwani alikuwa anaongea na mimi?
he now said, I will show you how your spirit will leave your body when you die.
Nitakuonyesha sasa jinsi gani roho yako inaweza ikatoka kwenye mwili wako.
And I saw 14 of us.
Nikaona sisi 14
Our spirits came out of our body like image.
roho zetu zikatoka katika miili yetu.
Just like movie, how we used to watch movie.
Kama vile kwenye movie unavyoona unaangalia.
Our spirit came out like image out of our body.
Roho zetu zikatoka katika miili yetu pale tumelala chini.
And I was looking at our body on the ground.
Nikaangalia hao ndugu zangu katika Kristo.
He called the spirit back.
Akaita roho tena arudi.
So while he was still talking, I saw a child.
Kwa nini alikuwa anaita? Nikamwona mtoto mdogo.
But the child I saw was my friend's child in Dubai.
Nilimwona mtoto wa rafiki yangu ambaye anaishi kule Dubai.
That child was like 2 years.
Alikuwa kama na miaka 2.
The child was running.
Huyu kijana alikuwa anakimbia mdogo.
Jesus said, stop!
Yesu amesimama.
So I was wondering, how can Jesus talk to this child that doesn't know anything?
Yesu anaweza kaongeaje na mtoto hivi mdogo huyu?
So he told me, he said, go and preach.
Akasema, nenda kahubiri, hakuna muda.
There is no time. That's how he said. When I woke up, I began to meditate what happened that made Jesus to rebuke that child of 2 years that knew nothing.
Nilipoamka anza kutafakari nini kilichomfanya Yesu kumkemea yule mtoto.
God now gave me the message.
Mungu akanipa ujumbe.
He said, I don't joke with my presence.
Simcheki na kufanya mzaha na uwepo wangu.
I don't joke with my presence.
Uwepo wangu sifanyi mzaha.
Anything you come to the house of God, never ever joke with his presence.
Kila kinachokuja mbele ya macho ya Mungu usifanye nacho mzaha.
Some of you, you have been praying for many years.
Wengi wenu mmekuwa mkiomba kwa muda mrefu,
You have not got answer to your prayers because of how you see his presence.
haujapata majibu kwenye maombi yako. Jinsi gani unavyoangalia uwepo wake.
Jesus is here, standing here.
Yesu yuko hapa amesimama.
And he's standing, you are misbehaving.
Wewe uko hapo umesimama na unajifanyia mzaha.
He didn't see any honor from you towards him.
Haoni heshima kutoka kwako kumwabudu.
How do you want him to bless you?
Je, unatakaje huyu Yesu akubariki?
So we should not take his presence can be destructive.
Unajua uwepo wa Mungu unaweza ukawa una maangamivu kuharibu pia, na unaweza ukawa baraka.
And it can be blessed. Depend on how you comport yourself in his presence.
Ni Kwamba wewe Ukristo wako sio.
What justifies your Christianity is the life that you live.
Kile kinachothibitisha Ukristo wako ni yale maisha unayoishi.
Many people today, they see man in the church, they see woman in the church, they go after them, they marry them.
Watu wengi wanaona mwanamke mwanaume,
Why are they still having problems?
watu wengi wanaona wanawake au wanaume kwenye kanisa wanawaoa, wanaoana, lakini bado matatizo yako pale pale.
So what justifies your Christianity? It is life that you live.
Kile nini kinachothibitisha Ukristo wako ni jinsi yale maisha unayoishi.
You can thank God by giving testimony.
Unaweza kumshukuru Mungu.
Your testimony is a medium of thanksgiving.
Kwa hiyo ushuhuda wako ni kigezo cha shukrani yako mbele za Mungu.
You will praise the Lord with all your heart for everything he has done.
Umemsifu Mungu kwa moyo wako wote kwa yale mema na mazuri aliyofanya.
If God has done something in your life, you come out, you begin to thank God.
Kama Mungu anafanya kitu katika maisha yako, unatoka mbele unamshukuru Mungu.
Your testimony is a raw material for some people who are in a situation.
Ushuhuda wako ni malighafi kwa watu waliokuwa katika hali fulani wanaopitia.
Because there are people that are about to give up in life.
Kwa sababu kuna watu wanataka kukata tamaa katika maisha.
There are people who are having a situation that they are about to give up.
Kuna watu wako katika hali ambazo wanataka kukata tamaa.
But when you come to his presence and you begin to thank God for a critical thing that the Lord has set for you,
Wewe unapokuja katika uwepo wake na unamshukuru Mungu kwa kila hali ambayo ile wewe umepitia,
you have given those people raw material to process their own blessing.
unawapa wale watu malighafi ya wao sasa kuweza kusimama katika Ukristo wao.
Because the moment you share the goodness of God, they will have confidence that if God can do for you, God will surely do it for me.
Kama unapokuja kuelezea wema wa Mungu kwao, kwa hiyo ina maana hata wao watu wanatiwa moyo, wanasema hakika Mungu anaweza kufanya kitu.
It is always good thing when God do something for you in the church. You come out and stand before him and you give your testimony.
Ni vizuri sana Mungu anapofanya jambo kwenye maisha yako, unakuja na unatoa shuhuda kuwatia moyo watu katika kanisa.
Testimony is very, very important in the house of God.
Shuhuda ni jambo la msingi sana katika nyumba ya Bwana.
Don't say, I don't want people to know that God is blessing me. I don't want to come out and give my testimony.
Usiseme kwamba eti mimi kwamba siwezi kuambia watu jinsi Mungu alivyonibariki au kutoa ushuhuda.
If testimony is not important, the 10 leper that was shouting Jesus, Jesus told them that they should go and reveal themselves, show themselves to the priest.
Kama ushuhuda sio kweli ni wa muhimu. Wale wakoma 10 walikuja wakamwambia Yesu, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa watu ule wema wa Mungu uliofanyika kwenu.
They showed themselves to the priest, and out of the 10 that was being healed, that God, Jesus delivered,
Walienda kujionyesha kwa kuhani. Wale kati yao 10 walioponywa waliokoma, alikuwepo mkoma mmoja, alikuja akamshukuru Yesu.
it was only one that came back and came back to Jesus. If testimony is not important, why Jesus Christ was asking you, where are the 9 people?
Kwa nini ushuhuda kama sio muhimu? Je, kwa nini Yesu alimuuliza hawa tisa wako wapi walioponywa?
You people are 10, but it's only one of you that came.
Nyie mko 10, kwa nini mmoja wenu tu alikuja kushukuru?
And there was a pronouncement that Jesus pronounced upon his life.
Yes. Kuna tamshi ambalo alitamka Yesu kwa hao wafuasi wake.
So your testimony in the house of God is very important. There are many people who are into one or two challenges, but God wants to use your testimony to prove to them there is a God that answers prayer.
Ushuhuda wako ni mzuri sana kwenye nyumba ya Mungu, kwa sababu kupitia wewe watu wawili watatu wanaweza wakatilika moyo kwa kile ambacho Mungu anafanya.
When you hide your testimony, it's an act of ingrate.
Katika unapofanya sasa ushuhuda wako kufanya kama vile ni kiburi au kujiona ule ushuhuda wako.
So that's why some people, when God do something for you, it takes many years before you get another blessing.
Kuna watu wengine unakuta hata Mungu anapofanya jambo linachukua muda mrefu sana kwa wewe kupata baraka nyingine.
So it's very, very important to always share testimony God has done for you.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelezea ushuhuda kwa sisi wenyewe kwa wenyewe katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
And you can also thank God with your offering.
Na pia unaweza kumshukuru Mungu kwa sadaka zako, kwa sadaka zako na matoleo yako, na kuweza kumshukuru Mungu kwa.
Offering. Thanksgiving offering. You can write it down. I will not be able to read it. You can write it down. Leviticus chapter 7, verse 12 to 14. When you get
Unaweza ukasoma ile Mambo ya Walawi sura ile ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 14.
offering, you can put something in the envelope and dance to the altar and offer unto the Lord.
Hizi sadaka unaweza kuweka kitu kwenye bahasha na ukaenda kwa madhabahu na unamtolea Bwana.
You can thank God by supporting those who are needy.
Unaweza kumshukuru Mungu kuwasaidia wale wenye uhitaji,
Those who are in need.
wale watu wenye uhitaji, wale ambao wanapitia kadhia.
Those who are suffering. Ah, God, I thank you.
Nasema, oh Mungu nakushukuru, umeweza kunipa hichi kitu kwangu.
You have provided this thing for me. You are the one that gave me this money.
Wewe ndio kitu ambaye uliyenipa hii fedha.
In fact, I need to feed those who are less privileged.
Nahitaji kuwalisha wale ambao wasiojiweza.
I need to go to orphan's house, orphanage.
Nahitaji kwenda kwa watoto yatima.
I need to look for some brother in the church.
Nahitaji kumwangalia kaka fulani kwenye kanisa.
It's an act of appreciation.
Hilo ni tendo la
Because whatever you do to those people, you do it to God.
Chochote kinachofanya kwa hao watu unafanya kwa Mungu mwenyewe.
The only value that you can bring to the kingdom, the only value, what is most valuable in your life is the impact you bring to the kingdom of God.
Kile kilichokuwa yes.
It is impact you contribute to the kingdom of God.
Thamani kubwa ambayo unaweza kuleta katika ufalme au matokeo chanya ni kuleta yale ambayo ni matokeo chanya katika nyumba ya Mungu.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Do you know Muslim?
Unajua Waislamu
They understand the secret of giving.
wanajua siri ya kutoa.
They give recklessly.
Wanatoa yani bila kujizuia.
They give without measure.
Wanatoa bila kiwango.
Mostly when their this thing is coming, the way they give.
Unajua mambo yanakuja jinsi wanavyotoa wao.
But Christian, for us to give us something, even for you to remove your tithe, sometimes you see your tithe bigger than the 90%.
Lakini Wakristo sasa, kwa sisi kutoa kitu, hata wewe tu kutoa ile fungu lako la kumi, siku zote unaona ile fungu lako la kumi kama vile ni kubwa kuliko hata kile unachotaka kukitoa.
God is a God of principle.
Mungu ni Mungu wa kanuni.
He values his word than his name.
Anathamini jina lake na neno lake.
Why many of us are in a problem, we are in challenge because we don't apply the principle of the kingdom.
Kwa nini wengi tunapitia hizi changamoto? Kwa sababu hatutumii hizi kanuni za Mungu.
You have to understand the principle of success.
Lazima tuelewe kanuni za mafanikio.
You have to understand the principle of breakthrough.
Lazima uelewe kanuni za mpenyo.
Jesus has paid the price.
Yesu amelipa gharama.
He declared on the cross.
Alitangaza pale msalabani.
He said, it is finished.
Akasema imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
Your problem is finished.
Matatizo yako yamekwisha.
That's declared.
Yeye alitangaza.
But why is still not yet finished?
Kwa nini wewe bado haijaisha?
This is our problem.
Hii ndio shida.
Praise Master Jesus.
Piga makofi Yesu Kristo.
In the book of Proverbs, chapter 19, verse 17.
Katika kitabu kile cha Mithali sura ya 19 mstari wa 17.
19, verse 17. This place is talking about helping the needs. Those who are in need.
Hii sasa inaongelea kwa wale unapowasaidia wale wenye uhitaji.
He said, he that hath pity upon poor lendeth unto God, and that which he hath given will pay him again.
Hii inasema Mithali 19:17, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
When you give to those who are needy, those who are in need, those needy, when you give to them, you are lending unto God.
Wewe unapotoa kwa wale watu wenye uhitaji, wale wanaohitaji, wewe unakuwa unamkopesha Mungu.
When you lend a man something, won't the man return it?
Je, wewe unapomkopesha mtu nani anakuchukua na kitu?
He will return it.
Ataitia tu.
And when God will reward you, he will reward you double of what you did for the person.
Mungu anapokupa ile thawabu anakupa mara mbili ya kile ulichotoa.
Many of you today, you don't know that why your company is still growing today, not because you are righteous, but because of people who are working under you.
Wengi wetu leo wewe hujui leo hii kwa nini kampuni yako inakuwa, sio kwamba sijui wewe una haki, ni kwa sababu wale watu unaofanya nao kazi.
God can be, your life, God can be preserving your life. God can be blessing you because of the help that you are doing for people.
Mungu anaweza akalinda maisha yako, anaweza akakuweka katika namna fulani, ni kwa sababu ya yale matendo yako unafanya kwa watu.
I used to tell people this.
Nilikuwa naweza kuambia watu hivi,
When God uses you to be a blessing to someone,
Mungu anapokufanya uwe baraka kwa mtu mwingine,
it's not until the person you bless, make a declaration.
sio mwanadamu akubariki, hapana.
You are automatically blessed.
Wewe tayari kabisa umebarikiwa.
Because there is kind of peace or happiness that will come from the man you bless.
Kuna furaha ambayo ile inatoka ndani ya mtu inaweza kubariki.
That is a blessing to your life.
Hiyo ni baraka katika maisha yako.
That relief that you relieve the man is a blessing in your life.
Inachotoka ni baraka kwa mtu.
Nobody can have the money of this world, the whole money of this world.
Yes.
You cannot get the money of the whole world.
Huwezi ukapata pesa za ulimwengu wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your sacrifice as well.
Na pia dhabihu yako pia.
In the book of Psalm
Katika kitabu cha Zaburi,
116 verse 17.
katika Zaburi ya 106 mstari wa 17, unaweza ukamshukuru Mungu kwa utoaji wako.
You can thank God by sacrifice. He said, I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving. I will call upon the name of the Lord. The sacrifice of thanksgiving.
Hii dhabihu za shukrani.
Verse 7, 116, Psalm 116, verse 17.
Zaburi 116 mstari wa 17. Nitasoma. Anasema, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Do you know what we call sacrifice?
Unajua nini naongelea kuhusu hii dhabihu?
Sacrifice is something that you always give out out of Let me just explain like this.
Dhabihu ni kitu ambacho unatoa. Acha nielezee hivi.
For instance, maybe I have 20 shillings.
Kwa mfano, hapa nina shilingi 20,000.
I mean, I also need that 20 shillings.
Na mimi pia ninahitaji hiyo 20,000.
And I see someone that is having issue.
Na ninaona mtu ana mambo fulani anapitia.
And I give out that 20 shillings, I give the person.
Ninatoa ile ile 20,000 nampa yule mtu.
That is sacrifice.
Hiyo ni dhabihu sasa.
Because I gave that thing out of nothing.
Kwa sababu nimetoa hiyo katika kutokupata kitu.
Things that you give out that touch you.
Kila ambacho unatoa kinakugusa moyo wako.
Example of sacrifice is Isaac that God called, God, that you know when God instructed Abraham to sacrifice his only begotten son.
Moja ya dhabihu ni wakati Mungu alipomwelekeza Ibrahimu jinsi ya kumtoa dhabihu mwanawe.
You know that is the only son that he had through a Sarah.
Ibrahimu alikuwa na mtoto wake mmoja tu Isaka.
That thing that you gave out, the Bible says, for God so loved the world.
Kile ambacho unakitoa, ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, alitoa mtoto wake mpendwa, yeye mtoto wake mpendwa.
What did I say? He said he gave only begotten son. Only begotten son. But anything you brought out out of surplus is not sacrifice.
Kile ambacho unakitoa kwa sio kama
That thing that you give that touch you.
kile unachokitoa ambacho kinagusa.
For instance, I have 10 million shillings as a capital.
Kama nina milioni 20 hapa, milioni 10, kama huo ndio mtaji wangu.
That's my capital. That's my business. And that's someone that need to be established.
Kama kuna mtu sasa anakuja kwangu ambaye ana uhitaji,
I take 5,000 for my capital. 5,000, 5 million shillings out of 10 million.
nachukua milioni 5 katika ule mtaji, ninaenda kumjenga huyo watu.
I establish the person. You know, my capital is not even enough for my own business.
Na huu mtaji wangu hata mwenyewe utoshi kwenye biashara yangu.
That is sacrifice.
Hiyo ni dhabihu sasa.
You can sacrifice it that in the house of the Lord.
Nasema naweza nikajitoa dhabihu mbele za Bwana.
There are many things to fix in this house.
Kuna mambo mengi ya kufanya katika nyumba ya Bwana.
Though I don't have money, let me do this thing.
Najua sina pesa, acha nifanye hivi.
That is sacrifice.
Najidhabihu.
Something you gave out out of insufficiency.
Kitu unachokitoa kwa kutokuwa na utele wako.
That is what we call sacrifice.
Hii ile ndio tunachokiita dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Why must we thank God?
Kwa nini tunamshukuru Mungu?
Because God has given us victory over sin and death.
Kwa sababu Mungu ametupa ushindi juu ya dhambi na mauti.
We must thank God because God has given us victory over sin and death.
Kwa sababu Mungu, tunanini tunamshukuru Mungu? Mungu ametupa ushindi juu ya dhambi na mauti.
We have to continue thanking him because he made Jesus available and Jesus came and died for you and I to have eternity.
Kwa nini tunamshukuru? Kwa sababu sisi alimleta Yesu kufa katika dhambi na mauti ili sisi tuweze kuwa na umilele.
Jesus came and destroyed every work of death in our
Yesu alikuja kuua mambo yote ya mauti.
In the 1 Corinthians chapter 15 verse 57.
First Corinthians.
15.
Okay. Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
15 verse 57.
Okay.
But thanks be to God which giveth us victory through our Lord Jesus. It is through
Ni kweli vizuri Bwana wetu Yesu Kristo
our Lord Jesus Christ. It is the reason why we are sitting here.
ni sababu ya sisi kuwepo hapa.
The victory we have
Ila ushindi tuliokuwa nao ni dhabihu aliyoitoa Yesu aliyefanyika kuwa dhabihu.
is the sacrifice that Jesus sacrificed. He came and destroyed sin and every work of death.
Alikuja kuharibu dhambi na kila kazi za yule mwovu.
So we must always remember
Siku zote lazima tukumbuke hilo.
that if not Jesus, where will you be today?
Kama isingalikuwa Yesu, wewe ungekuwa wapi sasa?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to thank God because he has taken away many challenges, our problems.
Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu Yesu ameondoa changamoto nyingi na matatizo mengi.
If God know, open your eyes. If God open your eye, spiritual eye, the same street where you are walking, God open your eye.
Kama Mungu atafungua macho yako ya maisha yako ya kiroho, pale pale ule mtaa unaopita na Mungu kafungua macho yako, unaona yale mapepo yanayopita kwenye ule mtaa.
And you see how demons are passing. You just do like this. People will think you are mad because demons will come and because
Watu wanaweza kukuona, unaanza unawakwepa hivi, unawakwepa hivi yale mapepo.
evil are everywhere.
Yes.
Evils are in everywhere.
Hata uovu uko kila sehemu.
That's why Satan told Jesus in Christ, say, God was asking Job, where are you coming?
Kwa sababu Ibilisi alimwambia Yesu,
He said, he's moving through and fro.
anasema huyu yuko huku na kule.
So evil is everywhere in this.
Uovu umekuzunguka kila sehemu,
But God is preventing you from every.
lakini Mungu anakulinda na makadhia hizi zote.
God is preventing you from every trouble.
Mungu anakulinda katika kila aina ya hali.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to continue thanking God
Lazima tuendelee kumshukuru Mungu
because he has opened our eyes to acknowledge God, to know him.
kwa sababu amefungua macho yetu ya sisi kumtambua yeye.
Because many people today, they are serving idols.
Kwamba wewe ungekuwa labda unamtumikia miungu ya kwenu.
Many people today, they are serving idols.
Kuna watu wengi sasa hivi wanatumikia huko miungu yao.
The beef that you are meeting is God of some people in India.
Yes.
The beef, cow.
Hii nyama hii unaona ng'ombe hii, kuna watu huyu ng'ombe kule akipita kule India watu wanamjua ni Mungu.
That meat that you slaughter, that you kill and eat,
Ile nyama unayokula na kukata kule buchani,
is what some people are calling God in India.
kuna watu huko India yule ni Mungu wao wamemla.
The tree that you see, that this tree, you go there, you cut it.
Unaona mti unaoona hapo nje, huyo ni Mungu wa watu wengine huyo.
It is God of some people. So we have to thank God that for God to give us a grace to know Him.
Kwa lazima tumshukuru Mungu. Mungu kwa kutupa ile neema ya sisi kumjua yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to read Psalm 136.
Naomba tufungue Biblia zetu katika ile Zaburi 136.
And all of us are going to read it together.
Na wote tutaenda kusoma pamoja. Kila mtu ashike Biblia yake, Zaburi 106, 136 kuanzia mstari wa kwanza. Tunasoma wote.
Because this message is supposed to continue, but I will stop here. I just want us to read it because
Huu ujumbe unahitajika kuendelea, lakini nitasimama hapa kwa sababu ya muda.
the reason why we must thank God.
Sababu kwa nini tunamshukuru Mungu?
Go to Psalm 136.
Naomba twende Zaburi ya 136, kila mtu afungue Biblia yake, tutaenda kusoma pamoja.
We'll read it.
Tutaenda kusoma.
So, yeah. Psalm 136.
Zaburi ya 136. Tumefika.
Are we all with our Bible?
Wote naomba tuinue Biblia zetu.
If you have Bible here, can you wave your hands?
Naomba uipepee Biblia yako juu, pepea Biblia yako juu.
You are using your Bible.
Tunatumia Biblia yako sasa.
But those that doesn't have Bible, if you have your phone, you can open your Bible.
Na wale ambao hamna Biblia za kawaida, fungua kwenye simu yako, fungua Zaburi.
Open Psalm 136. I want us to be on our feet as we are thanking God with this.
Naomba tusimame wote katika miguu yetu wakati tunaenda kusoma Zaburi.
All of us, we are going to read it collectively.
Kila mtu atasimama na kuisoma hii Zaburi ya 136.
I want us to be on our feet.
Naomba tusimame wote, kanisa zima, kila mtu asimame.
This place is talking about the supremacy of God.
Hii sura inaelezea kuhusu ukuu wa Mungu.
This place is talking about how mighty the God is.
Hii sura inaelezea jinsi ya ukuu wa Mungu ulivyo.
This place is talking about the goodness of God.
Hii sura inaelezea mema ya Mungu.
I want us to read it collectively.
Nataka tusome vizuri kila mmoja wetu.
Are we all there?
Wote tumefika Zaburi ya 136.
Because if I count 1, 2, 3, I want us to start collectively.
Nataka nikihesabu 1 2 3 tunasoma wote.
If you want to read in Swahili, you can read in Swahili.
Kama unataka kusoma kwa Kiswahili soma Kiswahili.
If you want to read in English, you can read in English.
Kama unataka kusoma kwa Kiingereza soma kwa Kiingereza.
I want you to say it louder.
Nataka uiseme kwa sauti kuu Zaburi ya 136 kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Tuko pale watumishi.
1, 2, 3.
1 2 3.
Go.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Oh, give thanks to the Lord, for his good, for his mercy endureth forever.
Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanyaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye afanyaye mbingu na fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliwapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao na iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake